Mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, tena ningependa kukukaribisha ndani ya studio zetu. Bila shaka basi leo niko na mgeni kutoka upande wa Jacaranda. Jacaranda pale bunge lao. Basi leo niko na internal security mwenye ambaye amesimamia security katika eneo lile la Jacaranda. Kumbuke kwamba Jacaranda ndio imesimamia mabunge zote Kenya mzima. Ileo basi nimekuletea mwenye ambaye ako katika sekta ya internal security. Mpenzi mtazamaji, ningependa akajitambulishe kwa majina ili mkaweze kumjua. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Majina naitwa Evans Onyango Kawala, kijana kutoka Homa Bay County, kijana wa kina Millie Odhiambo. Mimi ndo na present vijana kutoka huko mahali inaitwa Mfangano Island, Wasuba. Sababu Wasuba ni watu wajulikani sana, lakini ni wa Kenya na tena ni Wajaluo sana, na present of youth wa huko. Yeah.
Umesema kwamba kutoka upande wa Jacaranda pale, umetoka katika upande wa Jacaranda na wewe ndio umesimamia katika upande wa security pale. Je, huwa mlianzaje katika upande wa Jacaranda hadi mkafika mahali mmefika hivi sasa?
Kwanza nikirudi hapa nyuma kitambo, hapa nyuma wale kwanza mimi kama Evans, mimi kujipata Jacaranda ilikuwa fani sana. Kuna siku nilikuwa na watch tu kwa social media Jacaranda. Siku moja nikajiuliza Jacaranda inakuanga wapi? Nikaamua kujiuliza pale Jacaranda iko, nikaamua kufika mahali pale. Kufika pale Jacaranda ndio nikaona mtu mwenye anaitwa Moshi, nikaona Kimbikimbi, nikaona Okanga, lakini ilikuwa ngumu kufika pale kwa sababu pale kufika si mahali rahisi. Lakini nilikuwa siku moja nilikuwa nataka nijiunge na hiyo kikosi, kwa sababu mimi nilikuwa fan wa baba damu, lakini sikuwa nimepata watu wa kutembea sikuwa nimepata nafasi ya kutembea na group.
Ya kuingia pale.
Kwa naendanga peke yangu. Hata baba akienda kwa rally naenda peke yangu. Nilikuwa natembea peke yangu. Na ilisemekana kwa hizi rally hufai utembee peke yako, sababu kitu inaweza kukuta pale barabarani. Sasa lazima ujiunge na vijana wenzako. Sasa hata mimi nilikuanga na siku moja nitafute squad fulani nijiunge nayo, at least nikienda pale kwa rally nitambulike, nijulikane. Sasa kuna siku moja hii ya wakati wa maandamano wa mwezi wa tatu, maandamano ilianza. Nikasikia kama nimekutana na watu wa Jacaranda. Wakati baba gari yake ilikuwa inanyeshewa marisasi pale Kwale. Mimi kufika pale nikaona watu wa Jacaranda. Nikauliza msichana mmoja anaitwa Irene, pia tunakuanga naye pale Jacaranda. Hii ndio Jacaranda? Kaniambia yeye. Nikapata former speaker John nani anaitwa, alikuwa anaitwa nani? Majoni. Kaniambia ukitaka kuja bunge kuja Jacaranda. Siku ya maandamano venye iliisha, nikaenda nikajiunga na wale watu. Nikapata wako pale chini ya mti kabla ile mti haijakatwa. Nikapata siasa inapigwa pale, siasa ya maana. Nikasema hii lazima niingie hapa. Mimi sasa nilikuwa ule kijana nikikuja nasimama nyuma ya watu tu. Unajua pale inakuanga imewekwa sako hivi. Huwezi ingia pale ndani ya bunge. Bunge imeruhusiwa speaker na sergeant at arms peke yako wenye wanaweka security pale katikati. Nikajiuliza kwa moyo wangu, hata mimi siku moja nitakanyaga pale katikati. Nikasema ni Mungu tu na anajua. Kama ndiye ameleta hapa Jacaranda, siku moja nitaingia pale. Sasa kuna siku nilikuwa nakujanga nakuja, siogopi kukuja, nakuja nakuja nakuja. Siku moja Majoni wakati alikuwa speaker, akauliza, hii bunge naona iko na fujo sana, lakini nataka vijana wenye watanisaidia kazi ya kuweka peace kwa hii kiwanja katikati. Akasema nataka vijana watano. Na mimi venye nilikuwa na ile roho ya kupenda hii kazi, nilikuwa the first person kubeba mkono juu. Venye nilibeba mkono juu, watu Majoni akauliza, huyu kijana ako sawa? Akasema ako sawa. Mimi nikaingia pale nikauliza majina, nikasema pale natoka. Nikaingia pale nikapatiwa kazi. Lakini kwa wale vijana tano tulikuwa tumechaguliwa, mimi ndio nilikuwa the best kwa wenye wanafanya hiyo kazi. Nilifanya kazi venye inatakikana. Nilikuwa watu wakileta fujo nawaambia order. Najaribu mwenye anachukua, unajua pale kwa bunge tumeruhusiwa peke yako mwenye.
Mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, tena ningependa kukukaribisha ndani.